Leo kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, tumedhamiria kueleza nguzo miongoni mwa nguzo za dini ya Uislamu ambayo wakati huu kwa hakika ndiyo wakati wake, ala wa huwa alhajju. Nguzo yenyewe ni nguzo ya ibada ya hija. Tumependa kuanza kueleza masala ya hija kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, ndiyo nguzo ambayo wameghafilika wengi wa madai na wengi wa watumishi wanaofanya kazi ya kuitumikia dini hii kuieleza. Mara nyingi ibada ya hija utaisikia inaelezwa na kusomeshwa hata katika khutab za Ijumaa ikifika nyakati za mwezi kama huu wa Dhulqaada, nyakati za ukaribia muda wenyewe wa watu kusafiri kuelekea Hijazi. Na kumbe kwa ukubwa wa ibada hii na fadhila yake na zile thamara na nataiji zake, ni ibada ikitaka ifundishwe mwaka mzima. Ibada ya hija si ibada ya kuieleza kwa muda wa nusu mwezi au mwezi mmoja ukifika msimu wake. Ni ibada inataka kuelezewa kwa takriban mwaka wote, kwa sababu ni nguzo kubwa sana ibada ya hija. Sababu ya pili ya kuamua kuieleza ni kama ilivyozoewa kwamba kwa hakika huu nao pia ndiyo muda wake. Huu ni mwezi wa mfungo pili unaitwa Dhulqaada, mahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia alhajju ashhurun ma'lumatun faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuka fil hajj ila akhir ma yaqulu rabbuna. Hija ni miezi maalumu, alhajju ashhurun ma'lumatun. Hija ni miezi maalumu ndugu Waislamu, na miezi maalumu yenyewe mwanzo wake ni mwezi wa Shawwali, baada nkidhai shahr Ramadhan, baada tu ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Tujalie kuwa ile siku ya mwisho, magharibi ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, baada ya jua kuzama la mwisho wa mwezi wa Ramadhani, tayari umeingia muda wa hija. Mwezi wote wa Shawwali ambao kwa Kiswahili ni mfungo mosi kama ilivyozoewa kuashiriwa, na mwezi wa mfungo pili huu tulionao sasa ni miongoni mwa miezi ya hija, na siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Haya ndiyo masiku na ndiyo miezi ya hija ambayo ameikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema alhajju ashhurun ma'lumatun. Alikusudia mwezi wa mfungo mosi, yani Shawwal, akakusudia mfungo pili, yani Dhulqa'da au Dhulqa'da, na akiukusudia mwezi wa Dhulhijja, yani mwezi wa mfungo tatu. Kwa munasaba wa maneno haya utakuja kuona kumbe tumo hivi sasa katika mwezi wenyewe miongoni mwa hiyo miezi ya hija. Kwa sababu hiyo pia tukaona ni vizuri kuanza kueleza ibada hii katika masiku munasaba na ibada yenyewe, kuwazindua umma wa Kiislamu umuhimu wa jambo hili. Jambo hili ni muhimu sana la ibada ya hija. Ni muhimu kwa mtu mmoja mmoja anayekwenda kutekeleza ibada hii, lakini pia ni muhimu kwa umma, ni muhimu kwa mujtama, kwa wale watakaokwenda kutekeleza ibada ya hija, wanakuwa wametekeleza jambo la manufaa yao na manufaa ya walioacha katika majumba yao. Kwa hivyo ni jambo lielezwe sana, na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Mola wetu kwa fadhila zake na hisani yake atuongoze tulizungumze jambo hili kwa kina, tulieleze kwa undani sana, ili mujtamaa wa Kiislamu uweze kujua ukubwa, thamani na utukufu wa ibada kubwa kama hii, ibada ya hija. Mahala tulipofika ni kwenye kuthibitisha uwajibu wa hija na kwamba hija ni mashru'un Fi dini bilkitabi wa sunna wa ijma'i lumma. Hija imethibiti hadi hapa nilipofika kwamba ni jambo la kidini, ni wajibu wa Waislamu wenye uwezo, ni jambo limethibiti kwa Qur'ani, limethibiti kwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na limethibiti kwa mapatano ya Waislamu wote. Na hapa utajua kama ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa sana ambalo kumbe lipo kwa dalili za kila upande kuthibitisha ule uwajibu wake. Kueleza kuhiji kuna fadhila gani, utukufu wa ibada ya hija ni upi, na baada ya utukufu wa hija tutaeleza matunda, faida ambazo anazipata mtu akienda kutekeleza ibada hii, na tutaeleza hasara ambazo mtu atapata hasara hizo, na ni kubwa sana ikiwa atawacha ibada ya hija kwa makusudi.